Oi, oi, karibu sana kwenye W News kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa MILLZ Nick Mills. Sasa leo I have a big story kuhusiana na maisha na misara rapa Tekashi kwenye mziki, na hata kama rapa Tekashi atapotea leo, lakini tayari ameshaweka alama yake kwenye mziki wa hip hop na ameweka alama kama mmoja kati ya wasanii wa hip hop mwenye mbwembwe nyingi na skendo nyingi kwenye mziki wake. Muonekano wake ukianza kuuangalia, nywele zake ambazo amezipaka rangi nyingi tofauti, na kuangalia uso wake ambao amechora tattoo za kutosha, na mziki wake ambao umekuwa kosolewa sana kutokana na ukali wa maneno ambayo anayatumia. Miaka miwili nyuma, Tekashi alikuwa ni miongoni kati ya rappers wapo wanaosumbua, lakini kwa sasa maisha yake yote ataendelea kujulikana kama mtoa taarifa kwa vyombo vya dola, kwa maana nyingine tunasema snitch. Sasa nataka kujua Tekashi alifikaje huku mpaka kuitwa snitch na wengine kumuita panya. Tekashi jina lake halisi anaitwa Daniel Hernandez, amezaliwa mwaka 1996 huko Bushwick, New York, na alilelewa na mama yake mwenye asili ya Kimexico na baba yake mwenye asili ya Puerto Rico. Baba yake aliuawa mnamo mwaka 2009 wakati Tekashi alikuwa na umri wa miaka 13 tu. Kulingana na mahojiano yake No Jumper, Tekashi aliacha shule akiwa darasa la 8 na kuendelea tena kusoma. Alidai kuwa aliacha shule ili amsaidie mama yake mzazi kulipa kodi. Mbali ya kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye mziki, Tekashi amepata umaarufu mkubwa kutokana na drama zake na kesi zake ambazo haziishi kila siku. Mwezi March mwaka 2015, Tekashi alikamatwa na polisi baada ya video ilikuwa ikisambaa mtandaoni ikimuonesha rapa huyo akishiriki vitendo vya ngono na mtoto wa miaka 13. Video hiyo ambayo ilirekodiwa wakati Tekashi alikuwa amealikwa kwenye hospitali moja mwezi wa pili mwaka huo. Baadaye alikubali mashtaka, lakini alidai kuwa hakufahamu umri sahihi wa binti huyo. Kufuatia tukio hilo, Tekashi 69 aliwekwa kwenye muda wa uangalizi wa mahakama na alipewa adhabu ya masaa 300 za kazi za kijamii, matibabu ya afya ya akili, na pia alipigwa marufuku kuweka baadhi ya picha na videos kwenye mitandao ya kijamii zinazoashiria kumdhalilisha mwanamke. Ilipofika mwezi wa tatu mwaka 2018, Tekashi baada ya kuzuiliwa kutumbuiza kwenye tamasha la World Star Hip Hop na wafanyakazi wa Rap A Lot Records, kundi lake Nine Train Gang lililipa kisasi kwa kuwavamia wafanyakazi hao wakiwa na silaha za moto na kuwapola, akiwemo mkurugenzi mtendaji wa lebo hiyo J Prince. Lakini alivyokamatwa alikiri kundi lake kufanya tukio hilo, huku akitoa ushahidi kwa kumchoma meneja yake Short kwa kushiriki na kudai kuwa yeye ndiye aliyerekodi tukio hilo tena akiwa nje. Ilipofika mwezi wa 4 kwenye pambano la Adrien Broner na Jesse Vargas, kundi lake Nine Train Gang liliingia kwenye ugomvi na watu wa rapa Casanova ambaye pia alikuwa na beef naye kipindi hicho. Ugomvi huo ulipelekea hadi risasi kupigwa japo hakuna aliyejeruhiwa. Wiki moja kabla ya tukio hilo, watu wa 69 walikuwa wanadaiwa kumshambulia rapa Casanova na kundi lake kwa risasi wakati akiwa na shoot video wimbo wake. Baada ya siku 10 tu, Tekashi alikamatwa tena huko Brooklyn akiwa anaendesha gari la leseni iliyoisha muda wake. Baada ya kuachiwa, siku iliyofuata alifanya tena makosa mengine kwa kumdhalilisha polisi aliyemkamata, iliyopelekea kufunguliwa mashtaka mengine 4. Ilipofika tena mwezi wa 6, rapa mwingine ambaye alikuwa na beef naye kipindi hicho Chief Keef alishambuliwa kwa risasi, hata hivyo alitoka salama. Baadaye 69 alikiri kutoa ofa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa mtu yoyote ambaye atampiga risasi na kumuua rapa huyo. Mwezi wa 7 mwaka 2018, masaa machache tu baada ya kuachia hit yake ya Fifi na Nicki Minaj, Tekashi alitekwa na kuibiwa, japo watu wengi walidhani ni kiki kutokana na tabia zake na drama zake ambazo haziishi kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Tekashi alisisitiza kuwa tukio hilo lilikuwa ni la kweli, alitekwa na kulazimishwa kutoa vitu vya thamani ya bilioni 1.7 za Kitanzania, sawa na dola za Kimarekani 750,000 pamoja na pesa taslimu milioni 43. Mwenyewe alidai kuwa wezi hao walikuwa na lengo la kumuua, kilichomsaidia ni baada ya kufanikiwa kuwatoroka. Ilikuja kufahamika kuwa mpango huo ulipigwa na watu wake wa karibu kutoka kwenye genge lake la uhalifu la Nine Train Gang. Mwezi wa 10 mwaka huo huo, baada ya kufanikiwa kumaliza kesi yake ya mwaka 2015 ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kumrekodi binti wa miaka 13, Tekashi aliamua kutoka kwenda kusherehekea na washikaji zake, lakini vitu vilibadilika na alijikuta tena anakamatwa na polisi baada ya kufanya vurugu kwenye mgahawa alioenda kusherehekea, na issue kubwa ilikuwa ni kuzuiwa kuingia ndani. Risasi zilipotoka kupigwa na mmoja wa wafanyakazi wa mgahawa huo, na alidai kuwa alipigwa na kiti kichwani na watu wa 69. Tarehe 8 mwezi wa 11, watu wasiojulikana walivamia kwenye nyumba ambayo Tekashi alikuwa na shoot video ya wimbo wake wa Mama pamoja na Nicki Minaj na Kanye West. Jamaa walipita nje kwa kasi na gari wakimimina risasi kwenye nyumba ambayo Tekashi alikuwa na shoot video wimbo huo. Mpaka leo video wimbo wa Mama hujatoka. Tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huo huo 2018, Tekashi alikamatwa tena na vyombo vya dola, lakini kwa sasa alikamatwa kwa mashtaka mazito. Alikamatwa kujihusisha na kundi la kihuni la Nine Train Gang kwenye sehemu ya uchunguzi wa polisi NYPD na idara ya masuala ya sheria nchini humo. Alifunguliwa mashtaka ya ujangili, kumiliki silaha kinyume cha sheria, ujambazi kutumia silaha, biashara za dawa za kulevya na njama za kufanya mauaji. Kabla ya kukamatwa siku hiyo, alitangaza kufukuza timu yake yote kuanzia mlinzi na mameneja. Pia alitangaza kusimamisha ziara yake ya mziki na kutangaza kuwa mtu yote ambaye anataka kufanya naye kazi itabidi amfuate yeye mwenyewe. Tarehe 22 mwezi huo huo alitolewa sehemu alikuwa anashikiliwa na kuhamishwa katika kituo cha wafungwa ambao wako tayari kushirikiana na polisi. Wakili wake Lance Lazaro aliambia TMZ kuwa Hernandez alihamishwa kwa sababu za kiusalama. Ilipofika mwaka 2019 mwezi wa kwanza tarehe 23, 69 alikubali kuwa na hatia kwenye mashtaka yaliyokuwa na mkabili. Alikuwa tazamia Kifungo cha miaka 47 au zaidi jela. Baada ya kukubali mashtaka yote, New York Times iliripoti kuwa Tekashi alikuwa amekubali kulichoma kundi lake ya Nine Train Gang kwa makubaliano kupunguziwa muda wa kifungo. Tarehe 6 Septemba mwaka 2018, meneja yake wa zamani Kifano Short Jordan alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kutokana na matukio ya kiuhalifu alikuwa anafanya na 69. Tarehe 17 Septemba mwaka 2018, Tekashi alipanda kizimbani na kutoa ushahidi kwa kuthibitisha kuwa memba wa kundi hilo la Nine Train Gang. Alikubali pia kulitumia kumshambulia rapa Tipred. Disemba tarehe 18, Tekashi 69 alihukumiwa kifungo cha miezi 24 jela baada ya kutoa ushirikiano kwa kulichoma kundi lake Nine Train Gang kwenye vyombo vya sheria. Mwaka 2020 tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu, Tekashi alichoma mapema kutoka jela kwa sababu ya hofu ya kupata maambukizi ya COVID-19 coronavirus. Wakati anamalizia kifungo chake ambacho kinaisha mwezi wa 8 mwaka huu, ataendelea kuwa chini ya uangalizi wa karibu kabisa wa serikali kwa miaka 5. Atatakiwa kufanya masaa 300 za kazi za kijamii na faini juu. Tekashi amekuwa ni rapa ambaye ameenda jela lakini amerudi na comeback nzuri kwenye mziki wake. Siku ya kwanza kuonekana baada ya kuachiwa ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka huu kupitia Instagram, ambapo aliweka rekodi ya kutazamwa na watu zaidi ya milioni 2. Rekodi hii haijawahi kufikiwa na mtu yoyote. Wakati wa hiyo live alifunguka sababu za kusnitch na alidai kuwa watu wanasema yeye sio mwaminifu, lakini hakuona uaminifu kwa washikaji zake ambao walipomteka na kumpiga au walipomwibia na walipotembea na mama mtoto wake. Kwa sasa Tekashi anasumbua kila chat, huku wimbo wake mpya aliouachia baada ya kutoka jela ukiwa umekusanya watazamaji zaidi ya milioni 55 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja. Sasa wewe unahisi Tekashi anaweza kusurvive baada ya kulisnitch kundi lake Nine Train Gang, kundi kubwa la uhalifu ambalo ameweza kushirikiana nalo kwenye matukio mbalimbali? Yes, mimi naitwa MILLZ Nick Mills. Big shout kwa Sammy Gresham, big shout kwa Bob Sai. I'm done and I'm out here. Boom!